Sunday nzuri ambayo Bwana ametupatia. God has given us that we may be in the house of the Lord. Praise God. Leo nataka tusikie kuhusu God considers all man's work. Mungu kwamba ana consider kazi zote ambazo tunazozifanya. Hebu fungua nami the book of Psalms 33, Psalms 33 verse number 1. Yangu inasema hivi: Rejoice in Yahweh, you righteous. Praise is fitting for the upright. Number 4 inasema, for Yahweh word is light, and all his work is done in faithfulness. 5 inasema, he loves righteousness and justice. The earth is full of the loving kindness of Yahweh. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante mara tena asubuhi ya leo, O God. Ni asante maana umekuwa nasi the whole of the week, God, umetulinda God, umehifadhi roho zetu Lord. Na ni katika jina la Yesu nimeomba tena kuamini. Biblia inasema kwamba God consider all the works of men. Na tumesoma verse 1 inasema, rejoice in Yahweh you righteous. Praise is fitting for the upright. Inasema kwamba praise is fitting for the upright. Ya kwamba kupraise Mungu ni kwa only those who are upright. Number 4 inasema, for Yahweh word is light and all his work is done in faithfulness. Hakuna kazi ya Mungu ambayo haifanyiki kwa hivyo hivyo, huwa inafanyika kwa his faithfulness. Mungu ni mzuri na anafanya kazi zake jinsi anavyotaka, jinsi anavyopanga. Na ndiposa Psalms 33 verse 4 inasema, for Yahweh word is light and all his work is done in faithfulness. Hakuna kazi ya Mungu ambayo unaweza itolea makosa. Mungu anafanya kazi zake in faithfulness. Kazi zote ambazo anazofanya anafanya kulingana na jinsi anavyotaka na jinsi anavyopanga. 5 inasema, he loves righteousness and justice. The earth is full of the loving kindness of Yahweh. Ya kwamba Mungu anapenda ambao wako wenye haki, ambao wanatenda mambo ya Mungu kwa njia ya haki. Alafu inasema the earth is full of the loving kindness of Yahweh. Mungu huwa anatupenda na anasema loving kindness ya Mungu imejaa dunia mzima. Maana Biblia inasema anafanya kazi zake jinsi anavyotaka. Is done in faithfulness. Sisi inasema by Yahweh word the heaven were made. Kwa neno la Mungu dunia iliumbwa, and all their army by the breath of his mouth. Aliuumba na kwa kutumia kinywa chake. Mwanadamu aliumbwa kulingana Mungu alivyomtengeneza, lakini vitu zile zingine zote ziliumbwa kwa Biblia inasema all their army by the breath of his mouth. Mungu alitamka na ikawa. Na Mungu, Biblia inasema tumesikia kwamba Mungu anafanya kazi zake kwa his faithfulness. Mungu ni mwaminifu na kazi zake zote hufanya kwa uaminifu. Hakuna kazi ya Mungu ambayo iko outside his will. Yote huwa anaitenda kwa his faithfulness. 7 inasema he gathered the waters of the sea together as he lay up the deep in storehouses. Ya kwamba maji yote ya dunia, the sea, Biblia he gather as he huwa anaikusanya pamoja, and he lay up the deep in his store. Ya kwamba anaweka mambo yote into his store. Inasema, he lay up the deep in his storehouses. Kwa hivyo Mungu kulingana Psalm 33 verse 7, Mungu ako na store zake na ameweka maji kwa store zake. Mambo yote tunayoyaona, God he keep them in his storehouses. Na mimi najiuliza ni nini ambacho ni kigumu kwa Mungu kukupatia kama into his storehouses. He lay up the deep, ameziweka kwa store zake. The sea ameiweka pamoja, baadaye akaiweka into his store. Ni nini kwa Mungu ambacho tunaweza omba, tunaweza tukakosa?
Ameziweka zote into his storehouses. Hakuna chochote Mungu ametenda outside his will. Biblia inasema kwamba all his work is done in faithfulness. Kazi zake zote huwa anatenda kwa uhaki. Hakuna kazi ambayo Mungu anatenda nje ya yale ametenda. Eti inasema, and all the earth fear Yahweh. Let all the inhabitants of the world stand in a way of him. Anasema watu wote dunia mzima wakae wakimtegemea. And let all the earth fear him. And all the inhabitants of the world wajue ya kwamba Mungu yuko dunia mzima, na wale wanaokaa ndani wajue ya kwamba Mungu ni yeye. For he spoke and it was done. Biblia inasema aliongea na ikatendeka. He commanded and he stood firm. Ya kwamba alicommand na mambo yakawa. Yote Mungu aliyoyatenda ni sawa. Maandiko inasema kwamba he does his work in faithfulness. Hakuna mambo ambayo anatenda outside his will. That is, ndiposa nimekwambia Mungu ni mwaminifu. Mambo yote anaitenda jinsi anavyotaka. Tumesikia kwamba he gathered the sea, baadaye anaziweka into his storehouses, anagather chochote anachotaka. Kwa hivyo kwa Mungu mambo yote ni sawa. Tena inasema Yahweh brings the counsel of the nation to nothing. He made the thoughts of the people to be of no effect. Ya kwamba Mungu analeta the counsel of the nation to nothing. Ya kwamba yale mwanadamu amepanga, yale hata watu wa dunia wamepanga, Mungu anaileta to nothing. Ya Mungu lazima isimame. Lakini ya ambayo tumepanga mimi na wewe, wakati mwingine inakataa, lakini ya Mungu lazima isimame. Na ndiposa inasema Yahweh bring the counsel of the nation to nothing. Mambo yote mwanadamu anayatenda, anafikiria, Mungu huwa anayafanya bure. He made the thoughts of the people to be no effect. Yale mambo wanadamu pengine wanakufikiria, unaona wamekushinda, kwa Mungu ataifa. He made the thoughts of the people to be of no effect. Hakuna kitu kitakachokudhuru, maana Mungu atayafanya ambayo wanadamu wameplan, ambayo adui zako wamekuplania leo ama huu mwezi, God ataifanya iwe of no effect. Those of the people ambao wamekupangia mambo ambayo sio mazuri, Mungu atayafanya hayana maana, hayatafanya kazi. Kama Yahweh bring the counsel of the nation to nothing. Dunia ina plan hii, Mungu anapanga hii, na ya Mungu ndiyo inayosimama. Thoughts za wanadamu zote huwa zinafikia to nothing. Mwanadamu anaweza kukuplania hii, unaweza hata plania familia yako hii na hii na hii, huu mwaka tutafanya hii na hii na hii na hii, lakini Mungu ataileta haya yote to nothing, ambao yote ambayo mtu ameplan na Mungu hayuko ndani, mambo yote itakuja for nothing. Wakati mwingine unafikiri pesa zinaweza kukusaidia, lakini wakati mwingine Mungu hizo pesa zako na mafikiro zako, your thoughts of the people ambazo umefikiria, Mungu anazifanya to be of no effect, ambazo hazitakusaidia. Tumeona watu wengi wako na pesa lakini hazikuwasaidia, maana Mungu mwenyewe alizimake of no effect. Mambo ambazo tumeplan, mambo ambazo tumepanga leo, mambo ambazo watu wametuplania leo, wacha nikwambie, kama Mungu hayuko ndani ya hizo mambo, itakuwa haina maana. The council of the nations, dunia inakaa hivi na plan hivi, Mungu naye analeta mambo yanageuka mara moja, mambo yanaharibika, maana Mungu mwenyewe ana bring those thoughts of the nation, your thought to be of no effect, kama hakuna Mungu. Biblia inasema the counsel of Yahweh stand fast forever, the thoughts of the heart to all generation. Yani yale Mungu ameplan, the thoughts of his heart to all generation. Bila Mungu ameplan itakuwa kwa generation zote. Alafu inasema blessed is the nation whose God is Yahweh. Atikubarikiwa ni yule taifa ambao Mungu ni Jehova, the people whom he has chosen for his own inheritance, ambazo Mungu ambazo ameplan for his inheritance, ambazo zile yale mambo wanadamu anaplan, Mwingine anailete for no effect. Watu wameplan mambo mengi, lakini Mungu mwenyewe anayabadilisha, anayaleta ambayo haiwezi ikafanya kazi. Mambo ambazo tumefikiria leo, mambo ambazo umeplan, mtu ana plan pengine hautapata kitu, lakini wacha nikwambie, God atailete for no effect. Hakuna effect ambayo itakao itatendeka. Wakati Yesu aliposulubishwa, shetani alifikiri ameweza, dunia mzima ilifikiri imeweza, lakini God akaleta those man of no effect. Unakumbuka wakaambia Pilate ya kwamba awapatie waende wakalinde kaburi ya Yesu asikuje akafufuka, lakini asubuhi na mapema Biblia inasema kwamba Yesu alitoka. The council ambayo waliplan, ambayo walipanga ilikuwa of no effect. Hebu twende John, the Gospel of John chapter 1 verse 2. Yangu inasema the same was in the beginning with God. Hebu kusomea 1 inasema, yangu inasema in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ya kwamba in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Alafu inasema the same was in the beginning with God. Hiyo ya kwanza ilikuwa ni Mungu. In the beginning was God, and the same was in the beginning with God. Inasema all things were made through him, and without him nothing was made that has been made. Kusipokuwa yeye, without him nothing was made that has been made. Hakuna chochote kilitengenezwa ambacho hakikuumbwa. In him was life, and the life was the light of men. Ndani yake kulikuwa uhai, and the life was the light of men. Hiyo ndio ilikuwa nuru ya wanadamu. Inasema the light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Ya kwamba hii nuru ilishine into the darkness, na mpaka wa leo giza haijaiweza. The light which shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Bado leo hii hiyo light ambayo Mungu alileta duniani bado haijawahi zimwa na giza. And the same chapter verse John chapter 1 verse 8 inasema he was not the same come as a witness that he might testify about the light, that all might believe through him. John, Biblia inasema John alikuja kutestify the light. Anasema that he might testify about the light, that all might believe through him. He was not the light, but was sent that he might testify about the light. Akasema the true light that enlightened everyone was coming into the world. Akamwambia John akasema the true light, ambayo the true light of the world, akasema inakuja, was coming into the world. That light ambayo Mungu aliumba pale. Psalms 33 tumesikia the counsel yote Mungu anaiweka kando. Hakuna counsel ya mwanadamu ambayo mwanadamu anafikiria, Mungu anaileta of no effect. Mungu naye akaleta his own light that enlightened everyone was coming into the world, ambayo ita enlightened. He was, Biblia inasema kwamba he was in the world and the world was made through him and the world did not recognize him. Pale 33 tulisikia Mungu ndiye aliumba kila kitu, na hapa inasema yeye alikuwa into the world and the world was made through him and the world did not recognize him. Hakuna mtu ali recognize ya kwamba alikuwa, na Biblia inasema alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa. He came, 11 inasema he came to his own and those who were his own did not receive him. Ni kama wewe uende kwa watoto wako na watoto wako wakukatae, utafanya nini? Si utaenda kwa jirani. Alipokuja kwa wake, he came kwa wale ambao Mungu alikuwa amewachagua. Alipokuja kwa wao, and those who were his own did not receive him. Alafu inasema as many ambao 12 inasema as many as receive him, to them he give the light.
Ambao waliompokea to become God's children, to those who believe in him. Tumesikia the thought God bring the thought of the nation of no effect, the thought of the people of no effect. Mungu akatafuta wake na akasema, as many as receive him, to them he gave them the right to become God children. We have, yani tumekuwa wana wa Mungu through Christ ambaye inasema but as many, sisi zote, to them he gave them the right. We are given the right. Tuko na haki, hakuna mtu ambaye anaweza tutoa hapo. God give us the right to become God children through Jesus Christ, who are born not of the blood, nor the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Tumesikia Mungu, mambo ambayo mwanadamu anafikiria, God huwa anaileta to nothing. But for those who believe in him, who were born not of the blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God, ambao wamezaliwa sababu ya Mungu. Hakuna mtu amewaweka pale, ni Mungu mwenyewe amewasaidia, ni Mungu mwenyewe amewainua, ni Mungu mwenyewe ako pamoja na wao. As many as receive him, Mungu mwenyewe amewaweka hapo, Mungu amewasaidia, Mungu amewainua. Who are born not of blood, nor of the will of the flesh. Hapa hatujakuja sababu the will of man, nor the will of blood, nor the will of the flesh, nor the will of the man, but of God. Hakuna mtu anayesahi anaweza kukuruhusu yani umwabudu Mungu. Ndio ndiposa Biblia inasema we are not born of blood, nor the will of the flesh, nor the will of man, but of God. Yesu mwenyewe alisulubishwa sababu yetu. He born us by his blood, not the will of the flesh, sio sisi tuliyotaka, nor the will of man. Hakuna mwanadamu anaweza kukufurahia uokoke ama receive Christ, but of God, the will of God ambayo ndio itakayo stand pale. That three tulisikia ya kwamba Mungu mafikirio yote ya mwanadamu anayafanya bure. Mambo ambayo tunafikiria saa hii, mambo ambayo tunaplania watoto wetu saa hii, mambo ambayo tunayaweka mengi, kama hakuna Mungu, my dear friend, Mungu atayafanya of no effect. Huwa tunafanya budget zetu, tunafanya huu mwezi nitapata hii, taweka hii, tafanya hii, lakini ikifikia siku hiyo hauna chochote, kile uliplan hakuna. Resolution zote za mwaka ambazo mwanadamu anaweka zote, Mungu huwa anazifanya bure, maana yeye amecancel zote. Ni kama vile uchukue form pelekee mtu, badala ya kusaidia aicancel yote na aandike yake, aweke vitu zake. Hivyo ndivyo tu Mungu alivyo. Hakuna chochote mwanadamu anaweza plan. Biblia inasema the nations, the council of the nation anazifanya bure. Sasa hii dunia inafikiria mambo mengi, tufanye hivi, tutafute hii, tuokoe hii, tuokoe hii, lakini Mungu mwenyewe hizo council zote, hizo plani zote mwanadamu amefikiria, Mungu atazileta of no effect. Wacha nikwambie, kuna mambo wewe unaogopa mwanadamu asikufanyie, lakini Biblia leo inasema kwamba Mungu ataleta those counsels of no effect, because as many receive him, he gave them life to become God's children. We have become God's children to those who believe in his name, ambao wame believe in his name, walitolewa kwa nations na kwa watu. Maana mafikirio yote umeplania hata mtoto wako, Mungu anafanya of no effect. Mafikirio zote adui wamefikiria juu ya maisha yako, watu wamesema hautafaulu, hiyo yote ni bure, maana Mungu atayafanya of no effect. Hakuna kitu kitakachofaulu, maana Mungu mwenyewe atayafanya of no effect. Mambo ambayo wanadamu wamekufikiria, mambo ambayo watu wenu wamekufikiria huko kwenu, watu wanasema hauwezi pata gari, hauwezi pata shamba, hauwezi ukajenga, lakini yote ni bure, maana Mungu ataileta of no effect. Ya Mungu tu ndiyo itasimama. Kama Mungu alisema utaishi miaka mingi, Mungu atatimiza. Lakini kama wanadamu walisema hautaishi, aidha kama ni nani, aidha hata kama ni daktari ama ni nani, alisema hautafaulu, Hautapona. Hiyo the counsel of man Mungu atayafanya of no effect, maana Mungu ndiye anayafanya mambo yote kuwa mazuri. John 1:16 nasema, from his fullness we all receive grace upon grace. For the law was given through Moses, grace and truth were released through Jesus Christ. Biblia inasema for the law was given, sheria zilipatiwa Musa, lakini grace na truth were released through Jesus Christ. Unaona 17 inasema for the law was given, Musa alipatiwa, lakini nayo grace tulisikia pale mwanzo wako God he did the water of the sea as one heap na anaistore to his own storehouses. Na hapa tunasikia kwamba Musa was given the law, lakini grace haikupatianwa. God released the grace, ali release pahali alikuwa ameiweka, haikupatianwa kama vile law was given to Moses. Grace and truth, Biblia inasema were released through Jesus Christ, ya kwamba Yesu mwenyewe grace and truth were released through Jesus Christ. Na ndiposa nakwambia kwamba kama wewe hauko kwa Mungu na hauko kwa Yesu, hii grace haijapitia Musa, haijapitia wale manabii, haijapitia the apostles, ilipitia only Jesus Christ ambaye yeye tu ndiye ako na nguvu juu ya maisha yetu. Na ni hayo tu. God bless you. Amen.